Finally, ladies and gentlemen, Prophet Peter K ameweza kukamatwa, na kama vile mnavyoona huyo ni pasta ambaye ni mpenzi wake na anajulikana kwa jina James Kang'ethe. Inasemekana alipatikana mafichoni wakiwa pamoja, so walishikwa wote. Unaona? So the reason why huyu mtu ameshikwa ni kwa sababu kuna kesi mbili ambazo zinamngojea. Alifira pasta mwenzake na akafira pia kijana kwa jina James Kiarie. Pastor mwenye alifirwa anaitwa Pastor Ben Gitau. Unaona? So hawa vijana wawili hawa wanataka justice kwa sababu huyu mtu aliwadrag na akawafira. Unaona? Sijui kama mnanipata. Tangu wakati huo aliufira hawa vijana. Hawa vijana imekuwa ni vigumu kwenda choo, imekuwa ni vigumu kushikilia kinyesi, na ndio kwa maana TikTok High Court ikiongozwa na Lady Jacqueline, ladies and gentlemen, ime make sure ya kwamba itafuatilia hii kesi kutoka mwanzo mpaka mwisho, mpaka iachie ya kwamba James Kiarie na Pastor Ben Gitau wamepata justice. Unaona? So hii kesi ni kesi ambayo imekumbwa na changamoto nyingi sana hapa katikati, kwa sababu guys, wacha nikuambie, kesi ya kishoga nchini Kenya, my friend, wacha nikuambie, kuipursue inakuanga ni ngumu kwa sababu Kenya, kumbuka, walipitisha sheria ya kwamba mashoga lazima wapewe heshima, na unaona wakati mashoga guys wamekumbwa na kesi kama hizi, mashoga wengine kutoka nchi za nje na wakubwa kwa serikali ambao ni mashoga wana making sure wameprotect kesi kama hizi, kwa sababu nchi ya Kenya, wacha nikuambie, inaongozwa na watu ambao wanamcha shetani. Unaona? So hii kesi, my friend, let me tell you, wana TikTokers wamekuwa nayo hapa kwa hapa. Walienda mpaka kwa kanisa ya huyu Prophet Peter K, wakaweza kuvandalize hiyo kanisa, wakaharibu kila kitu, kanisa ikavunjwa kila kitu, viti zikaibiwa, wakawacha huyu pastor akiwa maskini ohehahe. Lakini hata ingawaje inasemekana huyu mtu ni bishop ambaye ni prophet, mtu ambaye ako na kanisa nyingi, ako na branch nyingi, so hata hiyo moja kuvunjwa, wacha nikuambie, haiwezi ikafanya chochote. Unaona? So guys, thank you so much for joining my YouTube channel. If this is the first time, nataka nikupeleke polepole ndio ili uweze kuelewa. Sijui kama mnanipata, I hope mnanipata vizuri. Naam, iko hivi. Huyu kijana kwa jina James Kiarie, ladies and gentlemen, aliripoti hii kesi 2 years ago. Unaona? Lakini amekuwa akitafuta huyu mtu, lakini huyu mtu kwa sababu ako na pesa mingi amekuwa akihonga maaskari. Ndio maana hii kesi imechukua hiyo muda yote, kwa sababu nchini Kenya kama hauna pesa, wacha nikuambie, kupata justice inakuanga ni vigumu. Sasa wakati Lady Jacqueline alikuja na hii TikTok High Court yake, amekuwa akisolve kesi nyingi sana, ikiwemo kesi ya Karangu Muraya wakiwa na mke wake kwa jina Triza. Unaona? So wakati huo ndio hii koti ya Lady Jacqueline ama ya TikTok High Court iliweza kukuwa na wafuasi wengi sana. So Wakenya wakaona kama mtu anaweza leta kesi yake kwa hiyo TikTok na ikaweza kusolviwa. So ndio maana huyu pastor kwa jina Ben Gitau aliweza kukuja pale akiwa analia kutokana na maumivu. Unaona, anasema ya kwamba walipatana na huyu Bishop Westland, alikuwa amemdanganya aende, anataka sijui kumsaidia kupata pesa, sijui mambo tu ya kanisa. Unajua hawa ni watu wameokoka. Alipofika kule, sijui walikunywa pombe ama walikunywa soda, akamdrag huyu nani? Huyu Pastor Ben. Na wakati alimdrag, Pastor Ben alikuja kujisikia baadaye akiwa amefirwa mkundu yake, na huyu jamani kama wanga anaenjoy wakati anafira watu bila kupaka mafuta. Unaona? So you can imagine mwanaume ambaye hajaumbwa kukuwa penetrated, mtu anaingiza mjulusi yake ndani bila kupaka mafuta. Huyu mtu akaenda akasambaratisha kila kitu kwa mkundu ya huyu Pastor. Sasa huyu pastor, you can imagine, tangu wakati huo alienda hospitalini na akapimwa na akaonekana, my friend, amekuwa penetrated, na ni kama hata labda alifirwa na watu wengi, kwa sababu hauwezi ukaniambia kwamba hati kufirwa na mtu mmoja itasababisha mpaka hata uharibike, utoke damu, kinyesi inapita tu. Unaona, huenda ikawa hata labda wakati huu mtu alizirai, huenda hata labda alifirwa hata na muini. Unajua watu wanaweza chukua hata rungu wa kuingiza huko ndani mpaka kwa tumbo, kwa sababu sioni vile mtu anaweza fanyiwa operation kwa sababu ya kufirwa. Unaona, hapo ndio mahali ambapo kidogo watu wanga hawaelewi, na ndio maana watu wanasemanga ya kwamba huyu mtu huenda alikuanga shoga na walikuwa wameelewana waende wafanyane, alafu ni kama walikosania pesa, ndio kwa maana huyu Pastor Ben akaamua kuleta hii kesi TikTok kuharibia mwenzake. Unaona, hawa ni watu ambao ati ni mashoga na ni kama walikosania biashara. Unaona, so hiyo ndio sababu imesababisha hii kesi hata isichukue muda mrefu sana. Imekuwa tu na misuko misuko mingi. Unaona, watu wengine mara wako ndani ya hii kesi, wengine wamejitoa, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ni mwema wakati wowote. Lady Jacqueline aliweza kupata lawyer kwa jina Ndegwa Njiru. Ndegwa Njiru alijitolea akasema ya kwamba mimi kama lawyer ambaye nimekuwa nikisaidia vijana wengi sana kama pro bono lawyer, ameamua kujitolea kupursue hii kesi kwa sababu nchini Kenya usawa inafaa kuanzia kwa makanisa. Unaona, kwa sababu makanisa ndio mahali ambapo unafaa kutuma watoto wako kanisani waende wakiwa wadogo, lakini wakati unatuma mtoto wako aende kanisani na kumbe pastor anamdrag na anamfira, hatutakuwa tunatengeneza society mzuri. So akajitolea akasema atapursue hiyo kesi mpaka make sure ya kwamba huyu pastor amepatikana na hatia na amefungwa, ndio ili iwe funzo kwake na kwa marafiki zake. Unaona, the reason why nasema iwe funzo kwa marafiki zake ni kwa sababu huyu prophet inasemekana ako na mabranches mingi sana. Kuna mapasta wenye pia wamefungua makanisa wakitumia yeye. Unaona, for example, kuna kijana mwingine pia aliweza kufirwa na pasta kwa jina Reverend Edward Mwangi. Huyu pastor Reverend Mwangi inasemekana alifira kijana kwa jina Terry Steve, na wakati alimfira walikuwa mapasta wawili, na pia ilikuwa ni long time ago, like one year ago. Baada ya kumfira ni kama walimwambukiza ukimwi. Unaona, so huyu kijana amekuwa akitumia dawa za ukimwi, yote ni kwa sababu ya Mr. Edward Mwangi ambaye sasa ni Reverend, rafiki mkubwa sana wa huyu Prophet Peter K. Unaona, so hawa vijana wote wanataka justice, na ndio justice iweze kupatikana ni lazima serikali yetu ya Kenya iweze kusaidia hii koti ya TikTok ku make sure ya kwamba hawa watu hawatahongana, watapelekwa kotini na kesi zao zitasikizwa. Ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata. I hope mnanipata vizuri. So from there tunangojea sasa, kwa sababu ameshikwa, tunataka tuone vile ambavyo huyu mwanamke ambaye sasa ni Lady Jacqueline atadeal na hii kesi, unaona, kwa sababu nasikia, my friend, wacha nikuambie, huyu mtu ako ready kuhongana na huenda ikawa labda hata huyu mtu anaweza toka na bond. Unajua Kenya ukishatokanga na bond, nasikianga vitu wanga zinapelekwa pelekwa tu namna hii, unakuta kesi imepotelea, unaona. Lakini kwa sababu hii kesi kuna mheshimiwa kwa jina Mike Makarena. Mike Makarena, ladies and gentlemen, wengi mnamfahamu sana, ni jamaa ambaye anajulikana huko Meru, anajulikana sana kwa hii mtandao, anakuanga kwa wheelchair. Yeye ndiye ame make sure ametafuta maaskari na wameshika hawa watu. Hawa watu wamekuwa wakitoroka, wanaenda huku, wanaenda huku, wanaenda huku, yani wamekuwa wakimove move tu, lakini kwa bahati nzuri waliweza kupatikana na sasa hivi wameweza kushikwa, ladies and gentlemen, unaona. So ladies and gentlemen, mimi sitaki kupoteza wakati mwingi, nataka niwekee conversation ya ule kijana mwenye ako na ukimwi ambaye sasa aliweza kubakwa na rafiki ya huyu Prophet Peter K. Msikie pande yake vile ana explain. So ndio ujue kwamba huyu bishop wakiwa na wenzake, ladies and gentlemen, ni kama cult ya kufira watoto wa watu mikundu, unaona? So ni vizuri usikilize vizuri ndio ili uweze kuelewa, unaona? Kwa sababu sasa hivi tunajaribu kufanya kazi Kenya ndio ili Mungu asichome nchi ya Kenya jinsi ambavyo alichoma Sodoma na Gomora. Kwa sababu wewe mwenye unatetea mashoga na uko na familia, uko na watoto, unazaa, tukiacha hao watu wa dominate wakuwe wengi Kenya, itakuwa ni vigumu hata sisi guys kulea watoto, kwa sababu siku moja mtoto wako atakuja kudragiwa na mashoga.
Now Terry Steve, naenda kukuuliza we ni Mkristo ama Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Okay, so nataka useme hii baada yangu. Say this after me. Sawa?
Alright.
I, Terry Steve,
I, Terry Steve,
do swear
do swear
that everything that I will say before this court
that everything that I will say before this court
will be the truth
will be the truth
and nothing but the truth.
and nothing but the truth.
So help me God.
So help me God.
Thank you. By the way, hiyo kicheko kwa comment section ni comment section wananifinya by the way. Anyone who doesn't know, saizi comment section wanafinya prosecutor. Yeah. Lakini mi nitakuwa too brave. Mnifinye tu, no problem. Haya, sasa Terry Steve, ume promise ya kwamba kila kitu utasema kwa koti leo ni ukweli. Kwa hivyo usidanganye tafadhali. Unasema nothing but the truth. Sawa?
Yeah.
Sasa ni pasta gani unamuongelelea ili tujue?
I'm talking about Reverend Edward Mwangi, who is under Prophet Peter K.
So Reverend Edward Mwangi, right?
Yes.
Who is a pastor under Peter K.
Yes.
Haya, sasa anza. Conversation sasa give me a break a bit. Anaanza sasa. Thank you. Thank you, Victoria. Thank you for the love. Thank you. Hiyo ni sympathy love handout. Haya, Terry, ongea. Anza kuongea.
Okay, this guy we met somewhere in a barrio which was one of my friends. Na wakati tulipatana, I was a member of the committee of the burial and hapo ndipo nilipatana na Edward Mwangi.
Yes. Uko na kelele hapo background. Hebu acha hiyo kelele alafu uongee bila kelele. Ni kuna kitu naguza hapo kwa background.
Hapo okay, nimeanza.
Haya, ongea sasa.
So when we met, because we were in one committee of the burial, we shared numbers, yani phone numbers.
Yes.
So after now the burial imeisha, like tumekaa like 2 weeks, Edward texted me. Akaniambia they have a chama they want to open hii ya kuona wazazi, a parental visiting, and he asked me whether I was interested in it, and I told him that I was interested in it.
Yes.
So he requested me to visit somewhere in Ongata Rongai where they were meeting, which was someone's place. So when I visited the place, it was on a Sunday. It was on a Sunday. So nikaenda pale and I met a very large group of men. They were men. And because I was very innocent, I just joined them because mimi nilienda pale in a name of ni chama nimeenda kuingizwa hii ya kwenda kuona wazazi.
So unasema men pia siku hizi wanatengeneza chama za kwenda kuona wazazi.
Yes.
Okay, kwa hivyo hiyo kitu sio ya wanawake pekee siku hizi.
Hapana.
Okay, sawa. Nilikuwa nataka. Haya, amepata simu, nilikuwa nimepigiwa.
So when I went there nikawa join and wakamaliza those stuffs of chama nini na nini, but because it was too late going back to mahali nilikuwa nimetoka, this guy requested me I spend a night there and niende the following day.
So in the middle of the night, this guy with another guy, now Pastor Mwangi with another guy, they did what they did. And the following morning nikaamka and I was so furious and what have you and what have you. I went to Ongata Rongai police station and I reported the matter. I then went to a nearby public hospital. It is in Ajita Saitoti. It is in Rongai, somewhere in I think Kware. So and I went there, nikapata medication, of which they gave me some drugs to take to help me as in nisipate any infection. But because of how I was furious and I was like, why has this happened? Oh, I found myself missing the drugs, of which I missed the drugs. And after I report the case now, okay, I reported the matter, but I never like sikufuatilia, like I just gave up on the matter because now hawa ni watu wako na uwezo na what have you. So and you know, kukimbizana na watu that you are not of the same level, somehow it becomes difficult. And I just mimi mwenyewe nika let it go. So nilienda hosi wakanipea hizo dawa and they told me like you should be coming after every 3 months to check on how you are going, like kujiangalia whether you and of which mimi hizo dawa alinipea, me I'm not a good fan of drugs, so niliacha kukunywa hizo dawa. So nilikuwa naenda like naangaliwa, naenda naangaliwa, and after like 9 months later after the incident happened, I found myself that already they had affected me, like I was affected with HIV and AIDS, and that's how it was. And yeah,
Oh my God. Terry Steve, uliniongelesha jana. I was not expecting this. Oh my God.
Ndicokete bado.
Oh my God.
that's how it was.
Ndarĩ gũkũ.
Senior counsels, can someone talk to him, please? Because Mimi, hey, please take me mic.
Haya.
I wish you take him through some cross-examination so that we can find either justice or not, maybe if the guy is guilty or not. Just
Also, Senior Counsel Peter Kioi, we really need to find a good system of finding justice for these victims because it's becoming really, really bad.
okay, no problem about it.
Naona ningependa kuongea, utanipea nafasi eh?
Okay, utapatiwa.
Hii ni serious.
Mike Makarena.
Ni serious. Ni serious.
Hii ni mambo
So I wish to you to grant me permission to take him through cross examination.
Yes, and yes, I think it's in order. The judge is here, and I know he's at work, but he's also juggling with his duties. So I think you can continue. Thank you.
Na aharibiwe brake zake. So you can imagine mtu kama James Kiarie ni mtu alikuwa already ako na bibi na alikuwa anafanya kazi ya tuktuk, unaona? Na huyu mtu kwa jina Prophet alikuwa ni customer wake. Na siku moja wakati huyu jamaa kazi iliisha, akamdanganya akuje na ID, akuje sijui na driving license, ati anampatia kazi. Hiyo siku ndio walimtuma pombe na wakambaka na wakamwacha kama wamemuharibu. Huyu jamaa aliporudi nyumbani tena, nguvu zake za kiume zilikuwa zishaharibiwa. Bibi yake alikuwa tu ni kufua mafi, kufua kinyesi guys. So baada ya kusikiliza hii story ya nani, baada ya kusikiliza hii story ya huyu kijana mwenye ako na ukimwi, pia nitaweka pia conversation msikie jinsi ambavyo bibi ya huyu James Kiarie mwenye ambaye sasa waliachana kwa sababu James Kiarie aamshi tena. Kazi ilikuwa tu ni kukuja kama amefirwa, ni kama alikuwa addicted, walimharibu mpaka ikawa sasa firwangwe tu, so mpaka ikafika mahali wakaachana guys. It's a A very sad story, guys. It's a very sad story, but mimi nataka ni musikilize tu polepole ndio ili muweze kuelewa. So thank you so much, guys. Let's go, guys. Let's go. Let's go.
Okay, unakaa ulikuwa unaishi Nakuru. Ulikuwa unakaa Nakuru wapi?
Mawanga, but kwetu ni mahali panaitwa Ronda.
Mawanga na, lakini kwenu ni Ronda. Ehe. Mlipatana na James wapi?
Yes. Tulijuana na James tukiwa primary, tukaanza kudate tukiwa secondary. Alikuwa anasomea Moi Secondary na mimi nilikuwa Afraha Secondary.
Ehe. Ehe.
So at form 3 nikapata my first born na Truth Watchdog. Hapo niliconfuse miaka, kuna mahali niliconfuse miaka, but now I have the niko na miaka yote ya watoto wote.
Okay, so
Hey, Your Honor, can she not bring the TV?
yeah, naenda hapo tulia. This is area of my expertise. So yes, ehe, endelea mami.
Okay, so when nikiwa form 3 ndio nilipata mtoto wangu wa kwanza na James.
Okay. Huo ni kwa mwaka gani?
Ilikuwa 20, 2010 mwezi wa 8 date 28.
2010, if someone is taking notes, 2010 mwezi wa 8 August, date 20, right?
Yes, date 28.
Thank you very much. Date 28. Okay, endelea.
Okay, then second born, niko na second born kalikufa but siwezi kumbuka mwaka. Anasema ajui mtoto mwenye alikufa na hivi ni mpaka niko na picha.
Ah, wewe ongea, wewe ongea, wewe ongea, endelea kuongea.
So nikapata katoto ka pili kalikuwa kanaitwa Abigail kakakufa kakiwa na 6 months.
Ehe. Wa kwanza umesema anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Nancy Wairimu Mungai, the father now.
Na James anajua, si ndio?
James anajua yeye.
Twende nalo. Wa pili?
Aya, katoto wa pili ndio siwezi kumbuka mwaka but kalikuwa kanaitwa Abigail Wanja,
Sasa mtoto akiwa amefariki, alifariki na akiwa miezi mingapi?
miezi 6.
Miezi 6. Okay, nawezi kumbuka ulizaa lini?
Wameachana na third born na miaka 3 juu third born ilimzaa 2016.
Sawa sawa. Wa kwanza unajua
Wameachana na miezi 3.
wamechana miezi 3.
Huyu aka kenye kalikufa na huyu third born wameachana na miezi 3, na unaona the third born ako nilimzaa date mwaka wa 2016 date 2 mwezi wa pili.
Eh. Eh. Eh.
Yeah. Yes.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo
Na sasa kuko na watatu.
wa pili wameachana na watatu na miezi 3.
Yes.
Kwani wewe ni sungura mapanya? Endelea, ehe.
Hapana, hapo nilikuwa na depression na nilikuwa nataka mtoto.
Wewe endelea mami. Endelea.
Hapo lazima ningepata mtoto mwingine kwa sababu nilikuwa na stress, so nilikuwa nataka kucover that emptiness, unanielewa?
Ehe. Hebu fungua TV. Fungua TV. Fungua kamera.
TV. Siwezi fungua kamera.
Kamera, unatumia kamera hapo. No, kumfungua kamera kuna kitu inaandikwa hapo save, utafinya hapo kwa save. Tumia TV. Ehe, endelea.
Oh, so kuko na sasa au ni watoto wa kuna Nancy, kuna Abigail na sasa kuna Kiari. Huyu mwenye nimekuambia ni Kiari. Sasa kuko na Dylan, the fourth one.
Ehe.
Nilimzaa date 17 mwezi wa 6 2018.
2018.
Yes.
Sasa hapo inamaanisha ulikuwa bibi, si ndio?
Hapo nilikuwa BBS.
Ukaenda kwao.
Kwao unajulikana, kwao mamake anajua mtoto wa kwanza hadi wa mwisho.
So ulikaa kwao. Kwao ni wapi wakina James?
Wakina James ni huko tu side za Ronda, Nakuru.
Ulikaa huko, si ndio? Ulikaa huko, si ndio?
Nilikaa huko.
Okay. Kwa hivyo anatoka Ronda.
Anatoka Ronda, yes.
Okay, mlikuwa mnaishi na James. James alikuwa anafanya kazi gani wakati huo na wewe ulikuwa unafanya kazi gani wakati huo? Ulikuwa bibi na bwana?
Mimi nilikuwa housewife na James alikuwa anafanya kazi ya tuktuk.
Kazi ya tuktuk. Haya.
Yes.
Fast forward, mkazaa watoto alafu what happened ukatoka kwa James?
James for starters alikuwa kenye ilifanya nitoke ni alikuwa irresponsible. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Eh?
Alafu kitu ya pili nilikuja kugundua yeye ni wa ile mlengo mwingine.
Je?
Niligundua kwa sababu nikiwa na mtoto huyu wa pili mwenye alikufa,
Eh.
there was a time simu yake ilipigwa kupokea, mwanaume ndio alireceive na akaniuliza maswali kadhaa, wewe ni nani?
Eh.
Nikamuuliza mimi ni bibi ya nani, ya James. I even thought ni customer. Unajua simu yake ilikuwa inapigwa na customer sana sana. Sasa vile niliona kama anataka kufuatilia sana, nikamuuliza mbona unaniuliza mimi ni nani?
Yes. Eh.
Nilimwambia mimi ni bibi, akaniambia wewe ni bibi na James aliniambia hana familia.
Eh.
That is tulikuwa tunaishi Mawanga. Sasa vile nilikaa kaa nafuatilia, akaniambia fanya hivi, kuja Mawanga Center nikuelezee kila kitu. James alikuwa ako kwa bafu na huyu mwenye ananiambia twende tupatane na yeye Mawanga Center anielezee, alikuwa amekujia James, sijui kama ni out walikuwa naenda ama ni wapi.
Naam.
So mimi nikatoka nikaacha James bafu na nikaenda mpaka Mawanga Center. Kufika hapo Jamali alikuwa kwa gari ingine hapo kubwa tu ya black, but before nimfikie aka drive off.
Eh.
Unaona, kumpigia simu nikamuuliza mbona ume drive off, akaniambia nilikuwa nataka kujua kama ni ukweli na nilikuwa nataka kukuona in person, lakini we can share James, tunaweza share James. Hizo ndio last words aliniachia.
Okay.
Na kurudi kwa nyumba kwenda kuconfront James, James alikana hivyo venye unaona tu akikana hapa, hana familia, hanijui, hana watoto, hivyo tu ndivyo alikana.
Read aloud.
Sorry, Your Honor. I was just letting Woman of Valor know that I'll bring her back up soon. I just wanted to bring James up. And then Woman of Valor will bring you back up soon. Sorry about that. James, hebu kuja.
Okay.
James Panda, please. James Panda. James, Mr. James Kiarie, come up, please.
Poleni poleni kidogo, nilikuwa nimeshikana kidogo. Ehe. So amemaliza aje?
No, we are waiting. Tunangoja James apande, Your Honor.
Okay, ako chini.
James apande. Ako hapa chini lakini apande. Nimesha muinvite. Ni kama maybe jini nimefanyika. Pastor Ben, unaweza mpigia apande tafadhali if you don't mind.
So sijakuwa sijamaliza. So mkaachana ulipojua hivyo, mkaachana tu kwa sababu hiyo peke yake. Mary.
Tulienda tu, si kutoka tu kuachana hapo hapo, alishift akaenda Nairobi kufanya kazi ya tuktuk, but the reason why alitoka Nakuru alisema kuko na watu wanamfuata sijui wamuue.
Ehe.
Mamangu akampatia fare akaenda wapi? Nairobi, aende Nairobi. Sasa vile aliniacha Nairobi na aliniacha Nakuru, ikakuwa tunasumbuana, tuma pesa, amechelewa kutuma pesa. Mama yake akaniambia kuliko msumbuane na watoto bado ni wadogo.
DCIO, send all your evidence to Truth Watchdog. DCIO, send all your evidence to Truth Watchdog. I will not open any of that. Send it all to Truth Watchdog, please. Thank you.
I have done it already, but he didn't present them, Your Honor.
No, I will have to delete them, I'm afraid.
I don't know why. So I think there are some issues.
Send them to Truth Watchdog.
So because I told him to represent those evidence, but he didn't.
Ali delete. You deleted the first two videos and even the ones I have played, you have deleted all of them. Why?
No, the screenshot. You were to present everything, but you didn't.
You'll organize that. You will organize that. You will organize that. So let us focus with this Mary Wanjoroge, please. Hiyo ingine mtafanya baadaye. It's not necessary. Okay, Mary endelea.
So mtoto wangu akapass, but alipass due to bado hii tabia tu ya James kurandaranda. After hapo sasa ni penye nimeshajua yako kwa hii mlengo ingine, mtoto hakuwa na grow, hakuwa nini, alikuwa tu ako hivyo. So after tumemzika James akashift akaenda Nairobi in the name of ati kuna watu wanamtafuta wafanye nini, wamuue. So vile tulishift Nairobi, tulikuwa tunasumbuana hatumi pesa ya chakula nini, mamake akasema ni shift Nairobi, tuache kushinda tukisumbuana job because amechoka na make. Si mimi nikamfuata Nairobi. Penye tulienda kukomboa nyumba, sasa hapo ndio nilijua kabisa kabisa ako ile mlengo ingi. Sasa tukiwa Nairobi.
Ulijua aje?
Niko suppose kusema hiyo hapa because it's
Yes, sema kila kitu hapa kwa sababu those are hizi ni allegations ambazo haziwezi kuwa nini kabisa. Haziwezi kuachiliwa tu hivi hivi.
So penye tulienda kuishi, huyu James unaona anafanya kazi na tuktuk, mostly alikuwa analala nje, na mimi nilikuwa nafikiria ako kazi juu, kwa sababu watu wa tuktuk sana sana huwa wanalala nje wakibebana. So mimi akikuja asubuhi, anakuja ananiachia nguo zake nifue nguo zake za ndani, ninafua tu. Unaona ile uchafu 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 tu ya it's not a normal uchafu. So hizo mauchafu ndio niliishi kufua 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 kila siku. Nikaona sasa sitanyamazia, nikapigia sister yake, sister in law wangu, nikamuelezea. Then niliona imekuwa too much, sasa nika decide sitakaa naye. That is after some few months nikasema sasa sitakaa naye. Tukarudi hadi nyumbani, akaitwa, kitu yenye ilikuwa imewekwa mpaka kwa wazazi, familia yake ilikuwa, familia yangu ilikuwa, na nikaiweka kwa table, nikasema mambo yote yenye nilikuwa nikiona, kwa sababu unaona hizo mambo zenye nilikuwa nafanya na mamangu mpaka alipigiwa simu in a certain live nilikuwa na akasema, mamangu akasema vile mimi nilisema kwa hiyo nini, kwa hiyo meeting. So mimi nilipeleka kesi kwa familia kwa sababu yeye ako na mambo na wanaume nini nini. Naona bado nikitoka Nakuru nilikuwa nimeuoniwa na mwanaume na mpaka ananiambia we can share nani James. Unaona haezi kubali na hata haezi kubali kukuja hapa. So mtu mwenye ananiambia hapa ati ya Mabita X, nimesikia watu wengi wanasema Mabita X ama coach sijui nini, Truth Watchdog sijui amesema nini. Mimi sijakuja hapa kusema kitu yote yenye si ukweli. Mtu mwenye ako capable kukana watoto wake wanne ako capable of doing anything.
Okay, before ambiwe thank you, Judge, can we go ahead? Okay, Ariela,
Yes,
firstborn wako ako na miaka ngapi?
ako 14.
Na ulimzaa 2010.
Ha?
Ulisema ulizaa mtoto 2010 mwezi wa 8.
2010 date, mwaka wa 2010 mwezi wa 8 date 28.
Na mtoto wako ako 14 years.
So unafanya hesabu, Truth Watchdog.
Sawa sawa, wacha nifanye.
Hata ukitaka evidence nitakuletea hapa.
Haya, hawa watoto wako na birth certificate.
Evidence I have. Whoever mwenye nataka
Hawa watoto wako na birth certificate.
wako nazo.
Na ujui date zenye wengine walizaliwa.
Si nimekuwa nimetoka kuambia saizi judge.
Yes, Judge.
Yes, amesema
Nimesema second,
unaweza rudia lakini ulikuwa umeshasema.
nimesema first born nilimzaa date 28 mwezi wa 8 2010. Second born ndio sikumbuki exact, lakini wameachana na miezi 3 because kijana watatu nilimzaa 2016 mwezi wa pili date 2.
Mtoto ameachana miezi 3.
That is kia. Eh.
Eh.
After kale kamekufa, after kale Abigail kamekufa nikazaa aka because nilikuwa na stress, nilikuwa nataka kukuwa na ile closure ya mtoto. Okay, so I decided to replace the baby. Ndio nikapata huyu Kiari. In fact, judge, your honor, huyu mtoto mwenye ni wa pili anaitwa Peter Kiarie Mungai. Huyo ni baba yake. Second born nimemtaja Abigail Wanja, huyo ni mama yake. Na mtu Kiari asimame hapa aseme hanijui na nimemzalia mpaka mama yake na babake kama sijulikani nyumbani na yeye mwenyewe anijui.
Hey, Your Honor, I have a problem with the 3 months.
Mtoto wa tatu
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
3 months.
Please, can we have James here?
Truth Watchdog.
Wacha tusikie tu faint wewe. Tutote shida na kusumbuka ni nini wewe? Endelea.
Truth Watchdog.
Ehe, endelea.
Sikiliza ni Truth Watchdog, kuna kitu nataka nikuelezee. Mtoto wangu after amekufa nilimourn for 3 months nikapata ball ya huyu mtoto wa tatu sasa. Unaniget?
Miezi 3. It's okay, it's okay.
Sasa wa nne sasa huu Daylan, wa pili ni Kiarie, wa nne sasa watatu ni Kiarie. Kuna Daylan nilimzaa date 17 mwezi wa 6 2018.
Sasa mmekuwa kwa communication na Kiarie na James.
James ashaikuja hadi kwetu 20 nienda Saudi 2019 2023. James alikuwa kwetu na mamangu mpaka akampikia chakula na akakula na zingine akabeba hadi hata juu nimesikia akisema mambo ya chakula. Pole lakini
Na mlikuwa huko? Wewe ulikuwa huko?
si alikuja hadi kwetu mamangu si baka alipi nani mimi
Eh.
alikuja kwetu.
Okay, yes, alikuja lakini mlikuwa huko huko.
Kuja hapa. Leteni James hapa please. We need James here.
Mimi nilikuwa, yes, I was there.
Ah, okay, sawa sawa. So umesema majina ya James ni gani na gani tuambie? Yote kamili.
James anaitwa James Mungai Kiarie.
Naitwa hizo. Okay, sawa sawa. Haya, cross examining guys. Haraka haraka. Cross examining, senior counsel Truth Watchdog.
I approach, Your Honor. Okay, thank you. I think this story, did you hear the recording that the guy was saying, the friend to Sam Kiarie, James was saying, James was paid 50,000. Walikuwa wameagree na Peter K alipwe 150,000, akalipwa 50,000. Hapo ndio mambo ilienda Karas, akakuja akamgeuka Peter K. The recording was here, was there, kwa hizo maneno ziko hapo na inashikana na maneno nani anasema, the lady is saying. So guys, mnaweza shikanisha something there and let me leave it there. Thank you.
In your actions and James' actions. Wachana nao kabisa. Leteni hapa James. Madam Prosecutor, find that man, bring him here.
Truth Watchdog, let me have the mic, please. Auleria, how are you?
Yes, I'm fine.
Can I ask you a few questions, please?
Yes.
Ulioleka na James which year?
2011.
2011. How old is your last born?
Last born wangu ako 7 years juu ndio kako class 1. Nilimzaa 2018.
When did you separate? When did you separate?
Tuli separate nikiwa na ball ya huyu kadogo ikiwa na 2 months.
So he was not present during birth.
No.
And after that, the only communication you are in was 2023 when he came to visit your mom.
Yes.
Hakuna uhusiano katikati ya wewe na yeye ever since, hata kuhusu watoto, kuona watoto, nothing.
Hakuna. Hakuna kitu ana provide, and mind you, sorry to say this, James after mimi there are kuko na wanawake wengine. James ako na watoto 8 saizi I think.
No, let's focus on you. Let's just focus on you first.
Okay.
Sorry, umeni distract kidogo. Now from this benefit, you just said ulikuwa umeanza kunotice James anaenda kinyume na this other side. How did you clarify that by yeye kukuja akiwa na uchafu ama ulikuwa umeshaimpata physically akiwa na wanaume?
Yes. Kuko na huyo mwenye alinipigia simu akiniambia wako na uhusiano, na sasa kuna hii sasa mimi kufua uchafu zake za kila siku kila siku, na ukienda kumuuliza James anakuwa very violent. Plot zote tushaishi, tunaishi tukikesi mambo ya vita vita, kupiga mtu kupiga mtu, unaona.
So when you first suspected that he was sleeping outside with other men, who did you go to? To his parents, to your relatives? What was your first approach?
First nilipigia sister in law wangu anaitwa Njeri, ameolewa na brother yake. Then the second step nilitake, nilipeleka kesi nyumbani kwetu, alafu familia yake ikakuja.
Do you mind sharing birth certificates, just the surname of their dad? Au watoto wote wanne? Sorry, ni watatu.
Watatu ya. Mi sina shida, lakini sasa naona mpaka nipige simu home kwa sababu mi siko Kenya.
Okay. Judge, that is all.
Madam Prosecutor, tuko na nani? Tuko na Kiari. Kiari, unakimbia kwa nini?
Oh, Your Honor, nimemtafuta, nimem up, amekataa. Sijui kama ni network yake ama amelala, lakini ako tu hapa chini na hakuji juu. Yeah.
Hawezi kuja.
Okay, guilty again. He is not guilty.
He really needs to come.
Bado yuko guilty mpaka prove guilty.
Let me call him, Your Honor, because I think this is worth complete finalizing today.
Let's go to come. Okay.
Wenye wanasema photos I cannot, sitaki kuleta watoto wangu kwa TikTok. Kitu nitaleta tu ni
Aurelia, we really need evidence. We really need evidence on this. So if you have photos or videos,
documents, documents, documents ndio nitaleta, lakini photos sitaki kuexpose watoto wangu kwa nini. Documents nitaleta, sina shida.
so can you send? You can show us the documents, right?
Ya, lakini sina hizo documents saizi. Mimi si yuko Kenya, niko mbali na mzazi wangu na mzazi wangu ndio ako na hizo documents.
Okay. What type of documents do you have?
Niko na birth certificates.
Okay, sawa.
But kuna hiyo picha ya Bario mtu aniforwardie namba yake, nitamtumia hiyo picha ya Bario na you can see James vizuri sana, mama yake yako hapo, baba yake yako hapo, ndugu zake wako hapo. Juu amesema hana mtoto mwenye amekufa.
Haya, naeka namba kwa sticker nitumie saizi tu kwa WhatsApp.
Sasa itabidi ni drop, tukimaliza sinda kutumia.
Haya, ndio hiyo. Hapana, nataka saizi ili sasa tumalize hii story because it's been going on a while. Namba ndio hiyo kwa sticker, tuma kwa WhatsApp.
Iko wapi namba?
Huioni?
Uh-uh.
Iko tu hapo kwa sticker.
Chris are requesting her to send a photo with Kiarie.
14 years, hizo miaka zote mi nitaweka hata picha ya Kiari mimi? Siwezi weka picha ya Kiari mimi pamoja na yeye. Kenye wanataka si ni proof ya watoto, proof ya watoto nitawaletea. Nisomee Lady Jacqueline, nisomee hiyo namba siioni.
Acha nikusomea 0701
0701
900
900
990.
990.
Yes.
Okay.
In case ikataa itabidi umeanza na +25, sawa.
Okay. Nilizaa nikiwa form 3. Huyu mwenye anasema ati nilizaa nilikuwa married.
Usome comments. Usome comments. That's why we have a
I want to clarify, I want to clarify. Na sasa sina simu mbili, si lazima nikuwe na simu mbili, lazima ni drop kutoka kwa hii live.
Naweza ongea?
Yes, go ahead.
Noted, Your Honor.
Okay.
Panda hapo kwa kizimba juu tuambie kama uko hapo juu tayari.
Right. Number one, mi nataka kusema the reason why I'm here and the reason why nimekuwa nikifuatilia na hii koti, it is because number one, this is a very respected and honored court here on TikTok, and we all know that. Number two, we have people who are so much informed, people of integrity, people who do not compromise. Some of them like judge and the rest, the prosecutor na akina Truth Watchdog. Mimi kitu ya kwanza sijui kwa nini mnasema James aliruka, hana bibi, hana ex-wife, because there was a time there's this lady alikuja na aka accuse James kukuwa irresponsible. I was in that live. Akasema yeye mwenyewe James, huyo msichana walijuliana na yeye high school na ako na watoto wake. Umeelewa? That myself imeniweka wasiwasi mingi because I have haters.
James has haters. Hakuna vile mtaniambia ex wangu akuja hapa aongelelee mazuri yangu. So there is no way atakuja aseme mambo zenye ametoa na huko, akuje aseme James alikuwa gay na hakuna mahali alimshika na gay. Hiyo simu anasema hana evidence yake. The first day nilikuja hapa, I was grilled na nikaambiwa nitafute evidence. Nimeenda nimetafuta hizo mabarua, nikaandikisha statement. Hata Makarina akisema jana mimi siuko kwa kesi, I couldn't bishana na yeye, but the lawyer akasema hii kesi yetu pia inaweza tumika. Why don't these people come with evidence? Juu hamwezi niambia kila hater atakuja na story. Pia zangu mnasikia huko akina Peter Kioi, nani sorry, Mwiti wanasema ati mimi pia ni gay. How are you going to receive such person to come and tarnish the name here? Where else James ako na OB. Tulionyeshwa Lady Jacqueline, mnakumbuka tukiwa kwa hoteli akituonyesha message akitukana huyo mjamaa hizo enzi, akimwambia akimshika ni kumuua juu ya ile frustration alikuwa nayo. You want to tell me hiyo story yote ilikuwa cooked, ati James hakuwa amefanyiwa hizo vitu? So let's respect the court. Mtu akikuja hapa with any allegations, the first thing atupatie evidence. James amesema yeye mwenyewe, mimi nikiwa na wale wengine wakiwa hapa, alikuwa na bibi na alikuwa na watoto. Let's protect hawa victims, mimi nikiwa mmoja. Tusichukue tu story alafu tukuje tufanye hii kitu ina traumatize msee. Simu amenitext at least ifike 5%.
Okay, well, I think that is so important to note. So meaning the lady was actually married to James. I think I'm going to really apologize to yourself, Ben, and also to James for that lack of foresight. Yeah, I really am sorry. I don't know what else someone can say, but I think it's understandable that this is the space that the victims feel safe in, and therefore we need to protect this space. Thank you, Your Honor. Thank you.
And again, I don't think there's anything to apologize there, Madam Prosecutor.
All the people kidogo tu.
Maybe if you apologize because Peter did what he did to Pastor Ben, but what is going on now, right now, with the lady, it's good that he also brought it up. Now we know, because I asked Kiarie if he has a wife who has three kids, and he denied completely. And now he is even accepting, he's even agreeing that he is indeed as ex-wife. So on my side, I don't apologize because I have nothing to apologize there, because nothing but the truth, but nothing but the truth, always nothing but the truth, because I know how things can be used outside there. I know very well the accused can use that one to prove that James is a liar. So I know why I'm not apologizing. It's because that I want Kiarie, James Kiarie, to be on the safer side. And I've just come out of saying tujifunze kuongea ukweli. Unaelewa? That's why nikaambia DCIO, I'll be an hypocrite. I'll be hypocrite kama nitafanya nini? Sitaambia Kiarie the truth kwamba zungumza ukweli, nothing but the truth. Thank you.
Judge, I was here and everyone else who mwenye alikuwa hapa from the beginning, you didn't ask him ex-wife. Ulimuuliza ama ako na bibi?
No, I said, do you have a wife? Do you have a wife? Because the story that I had there, I thought that is a wife.
Yes, ulimuuliza wife.
And that is also a wife too. Do you have three kids?
No, ulimuuliza if he has a wife mwenye ako na watoto watatu.
He said, no. No, no, no. We don't have. If akasema no, nikamwambia uko na watoto watatu?
Akasema no. Bibi ya James ako na watoi wawili.
No, yes.
He answered your question direct as you asked him.
Yes, what about the three kids?
Ulimuuliza, "Do you have a wife?"
Na moja alikufa.
That is not his wife, it is his ex-wife.
Nikamuuliza na moja alikufa. Niliuliza na moja alikufa.
Akakataa.
Because you might not be, but Pastor Ben, you don't know what happens outside there. All right? I overheard this, the people, there is these people.
Let's be realistic, judge. You didn't ask him ex-wife. Ulimuuliza wife. The wife mwenye ako na yeye
I asked, usishindane wewe na wewe.
Judge, I
ako na watoto wawili.
I asked.
beg to interject.
I asked. I asked.
Ben, I judge, please, I beg to interject. Ben, I do not mean to disrespect you, but the same way you're trying to protect James, you're not seeing what he's doing. I know most people will say that the issue that has just come here is not part of the case that is being handled. But in most cases in court, when the truth is finally being aired out, a lot of hidden truth comes out. That's what you need to understand. Kile yenye inafichwa kabisa itakuja in light, and that is what is happening right now. Not that we hate James in anything that he's doing, we are just getting clarifications of his past. And we're not judging him by his past. We don't even mind if he's gay or if he's not gay, but we are going according to the truth that is coming out. So by you trying to defend him on his past is not even making sense. Your story might be a little bit different from what James is, but you don't have to clarify anything on his behalf. If he was a man enough, he could have been up here. Let us wait for him to come and clear his name. But you defending him when he's not here and you're not part of his past, that's not good. That's not good even in the
I'm not defending him.
I want
real court of law.
Objection, my lord.
Right.
Pastor Ben. I want also to know that I want you to ask yourself why did I not ask you that? I also have some evidences that I don't want because out of this top, this I will ask you on a later date. Now we'll see if James will come in a full and defending you, defending the truth. It's very simple. Judge Raf, do you have kids? Yes or no? I will say no. Then a woman comes here and says yes. Anakuja anaonesha mpaka mama, anaonesha mtoto amemwitaisha na majina fulani. I look so stupid. Unaelewa? But if I say yes, if I have knowledge, ni mtu nimewahi kuwa na yeye, hata nikiulizwa wakati fulani. Kama kuna huyu mama tumemuuliza mtoto ambaye wa pili aliaga dunia, ulimzaa lini? Hawezi kumbuka. I would have gone harder. People know me from Facebook and everywhere. I would have gone harder. Hawa ambao wako hai hata si muhimu zaidi. Kitu inaomaga mama ni yule mtoto ambaye amepotea. Hautasahau siku yenye ulimzika, hautasahau siku yenye ulimzaa, manake hiyo ni kitu painful. Now I want to tell you that kwa wamama hakuna kitu they all so dear. Maybe you are not married, maybe you don't have kids. Kwa mama kama kulose mtoi, that is the day anakumbukaga hadi saa alimtoa pahali akapumzisha. Understand?